Taarifa za NTV jioni. Na waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria sasa anasema kwamba sekta ya nguo inaweza kutoa ajira mara mbili unusu ya idadi ya wanaoajiriwa katika sekta ya mitumba. Kuria anasema lengo lake ni kukuza nafasi za ajira katika sekta ya nguo kufika angalau milioni 5 ikilinganishwa na idadi ya sasa ya takriban Wakenya milioni 2 katika biashara ya mitumba. Kuria alikuwa akitetea msimamo wake kuhusu sekta ya mitumba ambayo inaagiza bidhaa ya thamani ya shilingi bilioni 18 kwa mwaka.
I want to see a Kenya whereby every Kenyan can afford decent new clothes. Yeah? Here in Limuru, Engineer Kiragu, even in Misri, and farmers and Karanji, I want to see those people wearing clothes made here in Limuru that are affordable. And I have no regrets about that. Once we create jobs here, everybody can afford our clothes. And in any case, and I'm saying this because in my other capacity, I'm an exporter of clothes. And I know we export clothes to the US much cheaper than what mitumbas are selling here. Nobody wears mitumba because they want to wear mitumba. One, because they don't have enough disposable income. Two, because they don't have an alternative. And three, because they don't have jobs. And I'm going to attack all those three. The noises notwithstanding. Even the people who are telling me about mitumba, they don't even know where Gikomba is. If you tell them Gikomba, they'll go to Google.
Haya, mtazamaji.